Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipa uhai, neema umenipendea. Sijivuni kwa chochote mimi nilicho, afya.
Vyote nilivyo navyo. Inua sauti yako ya shukrani kwa Yesu Kristo. Uhai, neema, yeah.
Sijivuni kwa nilichokifanya, afya. Vyote nilivyo navyo, uhai huu.
Ile inaweza accommodate watu wengi because ile ni kadogo. So tukaanza tukapambana, tukafika katikati, tumekwama, tunakwamua, tunakwama, tunakwamua. So vile iliisha, nikasema lazima tuseme shukrani. So tarehe 1 hii, badala ya kusherehekea tu tunaruka, tusherehekee pia tumeachieve. Tumepigana vita tukafanya nini? Tumefaulu. So ninasikia furaha kubwa sana. Kitu ya kwanza nataka kushukuru. Kuna prayer warriors hapa. Prayer warriors, two sisters. Ruth asimame. Na huyo ndio our first born. Ruth alikuwa anakuja hapa, anaingia hapo kwa nyumba, anakuja anaomba, anakuja analala hapo kwa uwanja akitaka ifaulu na imefaulu. Mwingine alikuwa Lilia. Pia alikuwa anatoka kwake, wanakuja wanaingia kwa hii nyumba, wanaomba, wanaomba, wanaomba mpaka na maombi yakasikika. Pia nataka kuwashukuru sasa familia yote. This house was achieved as an effort ya the whole family. Walijitokeza wakasema ndugu yetu lazima atakuwa na nyumba. Vile nilianza ikafika mahali wakasema sasa songa kando, wacha sisi tujengee hii juu. So kila mmoja ya ndugu na dada zangu waliparticipate, walijitolea kwa hali na mali. Sijui Lusa ako wapi? Lusa hayuko, ako chini. Lusa alifanya pia kazi mzuri. Hata mwisho mwisho wakati akisikia tu fundi amekuja, mimi nilikuwa nastuka tu chakula inamwagika hapa tu. Nakuja tu unapata watu wako 20 lakini wanakula. Ndugu yangu Emmanuel, simama wakuone. Emmanuel huyo ndiye ananifuata, na yeye ndiye alikuwa project manager. Kila senti yenye ilikuja kwa hii nyumba, iwe ilitoka kwangu ama kwa nani, ilipitia kwake. Na yeye iliweka pamoja. Baada ya kuweka budget na kila kitu inatumwa na ana account for it na analeta kila kitu, ana mobilize mafundi, kila kitu anakimbia naye. I know my son is not here, ametoka kidogo saa hii, lakini naye akasema now let me be the finisher. So besides being part of the foundation mpaka juu, akafika mahali akasema sasa na nyinyi sasa poeni, sasa let me do the finishing. So my son akafanya finishing mpaka sasa plastering, akaweka mabati, akafanya tiling, finally akafurnish. Na yote haya yamefanyika kwa sababu huyu mzee mkongwe wa 98 years aliniambia wakati mmoja, nataka kuambia maneno mawili na ni watoto wako kufuata ama usifuate. Aliniambia nguvu zangu zimeisha. Alikuwa ashaenda the third operation, akaona sasa, anaona kama hatatoka. Akasema mi naona nguvu zangu zimeisha, sioni nikienda mbali sana, lakini nakuachia hao watoto. Na hao watoto kuna mambo mawili, ukiwasaidia Na wewe hautakosa maishani mwako. Na ukitaka kuwa ignore na uende kivyako tena ni sawa, lakini hautaishi na amani, watakusumbua. Sasa uko na mambo mawili, uwasaidie ama wakusumbue. So nikapima nikaona ni heri wasinisumbue, niwasaidie. So I sacrificed all my life, leisure life, everything. Nikasema okay, let me invest in them. Na nimeona kweli, alisema kweli. Wakati nilikwama wakasema songa kando. Na ndio unaweza ona matokeo. Nataka kushukuru mama yangu pia ako hapa. Mama yangu hakuamini bado niko kwa nyumba. Alisema ile si nyumba ya kusema ni nyumba. So wakati hii ikiwekwa madirisha tunang'ang'ana, mimi namwambia wacha kila kitu iishe. Nasema hapana. Hii nyumba chukua magunia, ishawekwa nini, chukua magunia, panga panga kwa madirisha, fagia pande moja, weka kitanda, lala. Story ya kukatalia kwa ile nyumba no. So ikawa ni pressure, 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 pressure after pressure. Hata nilikuwa na mwenjoy na hiyo Churchill sasa, si umwambie pia aweke tu nini magunia lale. So Mpango pia naona ako hapa. Mpango unajua Mpango aliniambia, my friend, ukitoka kule juu huwezi rudi, hata kama nini itafanyika, hata kama ni nini huwezi rudi. Sema, hey. Sasa tukakuja tukafunika haka kanyumba halfway, mvua ikaanza, nothing can go on, na nimeambiwa siwezi rudi juu. So now I have left a small house there. Nimehama na kila kitu hapa, na nyumba imefunikwa mabati nusu na mvua. Sasa Mpango mwenyewe yeye ameenda kulala kule. Now na imagine unatakana mbaki hapa watu wangapi? Wewe na bibi yako na watoto wako. Mvua inanyesha na giza iko, hakuna stima huko. Na hapa unajua sasa ilikuwa bado ni bush bush. So my brother Martin na Churchill sema okay, acha tutembee huko kidogo. Nikapima, nikaona wanaleta tent. Sasa tent ikawa nyumba imepatikana. Baada ya tent nikaona they come with a small tool. Naona mtu anafuata na kisu. Sema sasa we will sleep eating. So hii nyumba ikianzishwa, we started by eating. We ate a bull. Na wakaleta mizinga. Na wanaume wakasema kama that is the case, sasa tutakaa. Hii boma ilikaa imejaa mpaka asubuhi. Watu walikuwa asubuhi wanaokotwa kwa fence tu, wajui hata wako wapi na mvua inanyesha inakuja. Hata na walikuwa vibarua pia, I had to look for new ones because sasa wale walikuwa hawajiwezi. So nimewashukuru sana kwa effort yenu. Na nataka kuwashukuru sana kupata time kuja. Najua tarehe 1 kusafiri ni ngumu, watu wengi wanaona nini. Najua Kuka sasa angekuwa ako Nairobi, lakini kwa sababu ya hii function alisema no, I can kill some a few hours. Na Moi pia was traveling, pia akasema no, because of that lazima ni na Mvue pia kupatikana ni shida, lakini alisema Mvue, I keep everything. This is the First function nimemuita sasa rasmi na amekuja kwangu, sio kwetu. Amekuja kwangu, sio kwetu. Sema wewe sasa ukitaka kunipata ni hapo, sio kwetu. Karibu sana. Madam, kuja ukaongee kidogo kama una jambo, alafu shughuli hiyo ingine wafanye tu nini jina, then tutapata mtu mmoja kutoka Buyonga. Na baada ya introduction aseme jambo, mtu mmoja kutoka huku Iulilo.
Hamjambo. Hamjambo tena. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana kuweza kufika. Kuna watu ambao walifaa kuwa wanafanya mambo mengine leo, lakini kwa sababu ya ule upendo wako nao kwetu, wakaamua waje tuwe pamoja. Tunawashukuru sana. Asanteni sana kwa kufika. Mungu awabariki. Jambo la pili, nachukua fursa hii kurudisha shukurani zangu kwa mama na mzee ambaye hayuko hapa, amerudi nyumbani. Ile bidii ako nayo ya kutaka kuona mtoto ako kwake ni ya juu sana. Sijawahi kuiona. Hata ukijaribu kujificha, unajaribu kusema utafanya baadaye, atazidi tu, na anatembea kutoka huko anakuja, anasema nataka hii na hii na hii na hii. Tunakurudishia shukurani. Mungu akubariki sana. Jambo la tatu, nachukua fursa hii kuwashukuru sana watoto wa mama, kuanzia kwa mkubwa mpaka kwa wa mwisho. Ruth, Lilian, Lucy, Caro kwa niaba ya mama yake, Pam na wale wengine ambao walituacha. Mungu aweke roho zao mahali pema peponi. Wavulana wote ni wanne tu, lakini hawa watu wanne wanafanya mambo makubwa. Nikianza na Emmanuel, Mungu akubariki sana. Ile nyumba ile ya matope pale iko pale courtesy ya Emmanuel akiongoza wengine. Wasichana walitoka kwao wakakuja wakalala hapa siku mbili ndio wakaenda. Dan Churchill hayuko hapa. Asanteni sana. Na mwisho kabisa ningependa kumshukuru Tony. Nadhani ametoka kidogo. Linda, Brenda, Austin na Angela wametuvumilia vile tumekuwa mpaka mahali tumefika. Mungu awabariki sana. Labda kabla sijakaa, Quinta na Edwin msimame, mjitambulishe kwa watu.
Oh, hamjambo. Kwa majina ni Edwin Nyakundi. Naishi na yeye Maseno na tunashiriki pamoja kwa kanisa. Asante.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Quinta Nyakundi. Mimi ni rafiki wa Shumila na tena tunashiriki na yeye Maseno.
Kwa hivyo hawa wawili mkiwaona, hawa ni watu ambao ukiwaambia mahali huko sijui umekwama, haitachukua muda kama hawajakufikia. Leo ni tarehe 1, mnaona wengine hawako hapa, lakini wameacha shughuli zao, familia zao kuja kuwa pamoja na sisi. Edwin anatoka Kisii. Kwa hivyo unaona mimi ni Mluya, Edwin ni Mkisii. Huyu ni daktari by the way, anaitwa Dr. Quinta, ni lecturer hapo Maseno University, lecturer wa education psychology. Ye ni Mjaluo, mi ni Mluya, huyu ni Mkisii. Kwa hivyo unaona sisi mambo ya ukabila hatuna. Hatuna kabisa.
Kwa hivyo sijali ya kwamba huyu ni Mkisii, huyo ni Mjaluo, tunasaidiana. Kwa hivyo na wanajumuiya wengine mahali walipo, nawashukuru sana. Asanteni kwa kufika. Bana Basenje barula Ebuyonga, asanteni sana. Na walifaa kuwa wanasafiri kwanza wote, 31st huwa haiwapati huku, huwa wanafungulia mwaka Nairobi, lakini kwa sababu ya hii shughuli wamesema wafike. Asanteni sana. Omukwe, thank you very much. Thank you very much for your support, mental and the talk, hiyo kupush na kuambia mtu it shall be okay. Thank you very much. May God bless you. Shemeji Edu. Asante sana. We are just appreciating. Edu anajua vile tunakaa hapa. Ikuwe late, ikuwe jana alitoka hapa saa around 2. Around 2. Kuku zile tumekula, moja imetoka kwake, zingine mbili zimetoka kwa the younger brother Sam. Kondoo tumekula imetoka kwa Sam. We are very happy. Thank you very much.
Enyolele, enyolele mama, enyolele,
Na wageni wengine wote tunasema karibuni tena.
oli mukutano.
Isikuwe ni mara ya kwanza na ya mwisho. Mlango uko wazi, wakati wote unapita sehemu hii, pita huku tupate kikombe cha chai, hata kama ni maji. Vile mama huwa anasema ya kwamba hata mgeni akija, hata kama ni maji, mpatie tu maji. Mimi nawashukuru sana, mbarikiwe. Nimechoka kidogo, jana nilikuwa na wageni wengine, sasa ukiniona nikitembea nikiregarega, si kupenda kwangu, mwili umekataa. Lakini nimehakikisha kwamba kila mtu amekula, tumekunywa. Kama kuna mahali tulikukosea, utusamee.
Asante,
Haikukuwa kupenda kwetu. Na kama wote tumefurahia pia tunasema ni asante.
asante.
Edwick na Brenda, simameni. Stand up. Mnaona hawa wawili? Huyo nikiita huyo namuita mama yao. Nikiita huyo pia yeye namuita mama yao. Akiniita anaita mama yao. Wanajua vizuri hata wasipokuwa hapa nikiwa watoto wako sawa. Na pia Edwick akiwa na sisi hatuko, watoto wako tunajua watoto wako sawa. Na najua hata kina Lucy, Lilian, unajua watoto wakiwa hapa mko sawa, si ndio? Tumekuwa hapa na watoto wa Lucy, tumekuwa na watoto wa Lucy, watoto wa Jackie. Tumekaa nao hapa almost 1 week. Kwa hivyo tunashukuru sana. Edwick na Brenda, tuendelee vivyo hivyo. Mungu awabariki kwa kazi ambayo mmefanya. Karibuni tena.
Musiani wanje ali ano, orio muno. Musiani wanje oyu ni inamba yanje ya sita khukhwibula basiani. Ni inamba yanje ya sita, ekhupa orio muno, obe omulekhule. Bulano oli mulala mubasiani bange aba. Bano abasengetsana nabangura benya balole neronya ta bano, benya balole neronya ta. Emukhupira murio muno. Nibalola nende eshida betsanga khura alala, nemala ewulira obulayi. Uno musiani wanje wo mwitala khwamurakho shisala shio khulinda ababukha. Wycliffe Ompango. Bulano mwitala niwakalukha mushilai shali shia mzee khushisala shia Mathayo. Ekhupa orio muno khwitsa. Ne khunzu, kabla nashiri khunyola inzu, ndawulira obubi bwa makala. Shichira ndaparanga olumbe luli isaa yosi. Omwana alirula ebulafu alirerwa ango nomba alirerwa mumukunda mumatuma.
Kho ndalola Nyasaye niyekula injira, niyombokha, enewulira obulayi bwamakana. Ndakasananga mpaka endole abandu bombokhe inzu balire obulayi, bakonere obulayi. Khula ne inzu yawa. Nditsa nembira omwana oyo, iwe lwakhetsa inzu ino itirwe hasi. Bukula makunia na makotoni ore khulishi, khumatirisha okonekhomo. Naye nabola ta, shingonamo ta, Nyasaye ashiri tsa ninasi. Inzu liyawere, nembira baba omukhana wanje oyu bashiri khwitsakho ano ta. Emuse ise shindi mulola endi nomulamu butswa, lakini yola ise nolola anyiranga. Nimbola, ranga olanje abandu bewenyu, betsekho benjire munzu muno. Mukhana wanje yakholera ario, mukoloba, nabandu bewo betsere. Nemba alala ninabo. Okhulondana nende akenaka, musiani wanje ali ano alangwa Abel, khandi nomulayi sana. Bulano bano bali ebulafu, yaninda hapo, mpaka nasamula alole mbu endi omulamu. Nanyola mulamwa nakhayirwe, omukofu wanje nakhayirwe, numalanga akhabe shinga lanyala khusirukhwa. Bano bawuliranga Abel uyu nasirishe. Khupira obe nende omwoyo oko, obe nomwoyo oko kukalachira khulasitakho. Gabriel, khupira orio, nekhulanga abashio khwitsakho alwanyi ano, eyanzisibwe. Omanye noli nende omwana, nabaliranga amapesa mumufuko, abula tsikhabi ta. Akulekho isoda abashie bakhole shi? Banywekho, nibwo obulayi. Kho Gabriel yali nende omwoyo oko, yambira, "Mama, shonyumbakhakho inzu ise shino, abana befu bano bashiri khusoma tawe." Toto yasomia abana bano. Ne bulano liketsa kakhaya kokhumbakha, niwomboshe muto wa masomo mukhokoro oyu. Nabola nasi nyala khumbakha inzu indayi Gabriel efu nabula inzu ta. Naye yesi yeyima khumbakha. Ndamala nebabira enywe, obulwale buli shiro. Mama wo nafwa, okona munzu wuwo noyabire. Khandi papa wo endio. Yumbashe tsinzu neshiri omulamu, emulindire abatiyi benyu. Shichira bulano nobula omundu ukhulindira ingo, loruma amapesa nomundu uyo alia, noruma nomundu uyo alia. Toto abana banje bawulire obulayi, ma bamalire khumbakha, nditsomia orio muno, Nyasaye wayanza. Ne betsire khundolakho, khulolakho litala lio mwana wanje oyo, mukhupira murio muno. Shichira nomwana wanje omukhulundu, alonda abakhana babili, naye ni wakhataru. Asante sana khumbulirisia. Abakoko banje, ndakhaba nenzitsa murio muno. Lili, Ruth yakinga ipipe, niyetsa, nabukula Lili, nibetsa okhwikhala muliango ya, ma Lili abolera akeke, ma Lucy nani, Lucy, wane, Ruth nende Lili. Ma Ruth yesi asaye, asaye, nasi sayira elala, kenjira. Murio muno, mwakhonya omwana wenyu kachira eshiliango shikukha. Asante sana, mube murio. Abana banje babulakho eshiera ta, kata nifwa ise shino, nonyola tsa nibanjinga khandi bangasia khandi nibayabira. Babulakho efiera mung'ane, mung'ane. Mbe nomwoyo mpaka lumukhuyabira. Asante sana.
Naitwa Faith Lubanga. Mimi ni niece wa Gabriel na Betty. Asanteni.
Kwa majina ni Lucy Lubanga, dada ya Gabriel, shemeji ya Betty. Karibuni sana.
Auntie Lilian.
Hamjambo kila mtu. Hamjambo. Naitwa Lilian. Lilian amekuja na bwana yake. Bwana yake mwenye hajawahi kuja hapa kwa any occasion. Ningetaka asalimie watu kabla sijaongea.
Orio muno khubuyambi bwa Lilian. Mama orio okhundambua.
Wale wamewezeshwa kufika, mjambo. Mimi naitwa Apollo Okwaro, mzee ya huyo madam, na ningependa kusema machache kabla nimpe program aendelee. One, I want to appreciate my brother-in-laws, mashemeji zangu, because they are my brother-in-laws, but beyond being brother-in-laws, ni my friends. They are very free with me. Hata kwangu wanatembea tu, tunaongea. They give me a call anytime, any moment. Hatuna mipaka. So I want to appreciate my brother-in-laws. Then I want to appreciate Daktari na huyu Dan na Bwana Gabriel. They paid me a visit, ilikuwa early this month, I suppose. Waliniambia tu, hata wakuambia msichana wao akaniambia, shemeji, because we are very free, wacha tukutembelea. Nikamwambia kujeni tu. Sasa venye walinitembelea tukaanza kuongea na Gabriel akaniambia, I have a house nimejenga, niko karibu kumaliza and what not and what have you. Nikaambia shemeji yangu, hiyo nyumba yako kama unamaliza, wacha tusiingie tu kienyeji, tusiingie kama panya. Unajua panya inaenda tu haina permission. So nikamwambia tutaingia kama panya, si ufanye mpango tukutana as a family, tukifika hapo tuombe pamoja, tuteme mate so that inakuwa nyumba ya baraka. But I didn't know he took it seriously. Nimekuja akanitumia message akaniambia kuja, sasa niko tayari. Nikasema hata kukiwa kuna program gani, I have to come, nikuje niingie kwa bwana Gabriel because he's my brother-in-law and a friend. Then nikasema pia I will have to come so that hata mimi niambie bibi yake who is my sister-in-law, congratulations, because alipata udaktari na sijafika kwa daktari. Nikasema nitakuja kwa daktari, na ningependa ku appreciate daktari because amenifanyia kitu ya maana sana. Venye nimekuja hapa, sijui watu walikuwa na kukula nyama, kuku, nini nini, lakini daktari alikuwa na kitu ingine yenye watu hawakujua inaitwa turkey. Turkey. Akaniambia wewe jaribu hii, na nikakula because it's something nilikula about 20 years ago na nimeikula hapa kwa daktari. Sio ni heshima kubwa sana. So daktari, I want to appreciate you for that good meal. Hiyo turkey nilikula na ile ugali nilikula ya yellow. It was so inspiring. I also want to appreciate my brother-in-law, Emmanuel. Unajua Emmanuel alituita on 13th of December. Hii December imekuwa mzuri kwangu. Aliniita 13th of December tukaenda huko Mumias. Na huyu mtu anaitwa Emmanuel na huyu mtu anaitwa Brenda, my in-law. Hii watu wana nguvu. They danced the whole day mpaka I was like, aha, hawa wataweza kuamka the following day kweli? But when I see them, I really appreciate. Ninawashukuru, you made our day become colorful. Gabriel, thank you so much kwa kukaribisha hapa kwako because it has made me kujua family members. Kuna wengine sikuwa nimewajua, kuna wengine niliwaona kitambo sana, lakini hii gathering imefanya tumeonana. Kama huyu shemeji yangu huyu akapa huyu, hebu simama wakuone shemeji yangu. Unajua huyu shemeji yangu is mjomba.
Huyo sio shemeji, ni mtoto wako.
Kuwili. Nimekueleza ni mjomba kuwili.
Mjomba. Sasa hii mjomba yangu nilikuwa najenga nyumba Bungoma, na akakuja akanisaidia kama mfanyikazi, lakini leo ndio ameniambia, nikashtuka, nikasema next time nikikuwa na repairs huko Bungoma, sasa sitamlipa kama mfanyikazi, nitamlipa kama relative, si ndio? Relative anapata a high pay kuliko wengine, si ndio? So thank you so much Gabriel, umefanya nimejua watu wengi, hata umefanya tumekutana na mzee na mama, tulikuwa tumekutana naye, lakini nakushukuru sana. Wacha hii nyumba ikuwe nyumba ya baraka. Asanteni kwa kunisikiza.
Hata angalia babangu, nafikiria tu kwanza, mimi huwa naotanga tu pengine, oh Mungu, hii mwaka itaisha kweli, lakini Mungu amekuwa mzuri, at least miaka inaenda. But mkiangalia saa hii ni mtu tu mwenye tunaweza count days. When your brother builds a house, you also know that there is future. Anytime my husband akileta nyokonyoko, niko pahali pa kuingia. I can run and come back here and talk to my brother and tell him, we enda uongee. So it is good for your brother to build a house because you know there is always a future when there is a house apart from your mama's house. So me, I'm so grateful. My brother ako na boma yake, It is a boma we were praying for na we can't take it for granted. Lazima tuambie Mungu nini? Asante. So Pet, you are now becoming a mother. A mother to us because you are the firstborn. Anytime tunataka consultation ni kwa nyumba hii. Anytime we want maybe to talk, it is just this house. Because now hata ukiangalia mama yangu with the time reasoning haitakuwa. So it is you to fix things and make things move. So I'm just saying asante sana na may God bless you with so many years, good health, so that tuwe na pahali pa kuingia. Asante sana.
Asante sana. Kwa hapa akiongea awatambulishe, at least watu wawajue, waseme jina na wasalimie watu. Karibu Auntie Ruth.
Mlembe vosi.
Mlembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaongea, acha niweze kuwapatia watoto wangu nafasi hii wapate kuwajua. Sinjira mushesi abacheni.
Habari zenu? Habari zenu tena. Nimefurahia kuwaona hapa na ni jambo mzuri sana. Mimi naitwa Geoffrey Omtany. Mtoto wa Mama Ruth.
Yes, habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Eric Mutanyi na hapa ni kwa boma la ango yangu mkubwa. Nashukuru sana kwa sababu ya yale Mungu ametenda. Saa yoyote tunaweza karibia hapa na tunaonana na our uncle. Mungu akubariki na aweze kufungua chochote ambacho unahitaji kwa kuweka kwa boma hili. Na Mungu akubariki sana na awabariki wote. Amina.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Masi Andika. Congratulations Uncle Gabi and Auntie Beth.
Thank you.
Habari zenu?
Nzuri.
Habari zenu tena?
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Roslyn, mke wa Eric. Ningependa kusema asante sana kwa Uncle Gabi kupata nyumba. Kila wakati mother alikuwa anasema, Mungu asaidie mtoto wetu bana apate nyumba. Lakini Mungu ni mwaminifu, ukimwamini anatenda. So Uncle Beth na Uncle Gabi, mbarikiwe sana na Mungu akainue jamii yenu, mbarikiwe.
Asante.
Judy Blessed, na mimi uncle ni kama babangu. You know when my dad passed away, so he replaced that gap. So mi nikimwona uncle huwa naona ni kama ni babangu, na niko na baba wengine hapa kama Uncle Manu, Uncle Dan, kuna mwingine Uncle Churchill. So how they are like my fathers. So mimi nikimwona naonanga beyond an uncle. So I'm very happy for them. Nawatakia tu Uncle Gabriel na Auntie Pet maisha marefu, kwa maana tumepata boma ingine mpya. So thank you so much and may God bless you.
Thank you.
Nataka kushukuru huyu Mungu sana kwa sababu Mungu ni wa neema. Mungu amejaa rehema nyingi. Mungu ako na mamlaka na uwezo. Ametubeba sisi zote. Tuko hapa kwa ajili ya kusherekea nyumba ya Gabi. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu hatuwezi kitu yoyote. Hakika nilikuwa nakuja hapa kikuja kuona maadhe. Nikifika tu pale kabla sijaingia kwa boma huko juu, ninaanza kusikia ninastahili kuomba. Sasa nilikuwa nafika kule juu naambia maadhe tukiwa na Lilian, hebu itisha maadhe kifunguu twende tuombe nyumba ya ndugu yetu. Tulikuwa tunakuja hapa tunafungua nyumba, Na neema ya kuomba inashuka. Umejua tena usipokuwa na neema ya kuomba huwezi omba, lakini neema ilikuwa inashuka, tunaomba. Kile kitu nataka kusema ni ya kwamba huyu Mungu ambaye ametenda jambo kama hili kupatia ndugu yangu nyumba, ni Mungu anastahili kuheshimiwa na kupewa sifa. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anastahili kuheshimiwa sana, kwa sababu hakuna siku unaweza kuomba Mungu kwa imani na Mungu akose kukupea. Nilikuwa na mtetemeko kubwa sana nikiingia mahali hapa nikianza kuomba. Ndugu yangu mimi tangu tulelewe na mimi ni mkubwa wake, tangu tulelewe na Gabi, yani tangu tulelewe na mama yangu tukiwa na Gabi, hatujawahi kosana. Gabi hajawahi nikosea heshima. Kwa hivyo napenda sana Gabi, napenda sana Gabi, na tulichukua nafasi hiyo na yeye kwa ajili ya hao wadogo. Tukiona hao wadogo wakianza kuleta mnyokonyoko, tunapiganianga simu, tunasema tufanye aje Gabi, na Gabi naye ananiuliza tufanye aje, kwa sababu mimi sina uwezo. Umanye mukoko shabetsanga nende obunyali hango wabo ta, omusiani nubetsa nende obunyali. Tuna discuss na ninamwachia mpira na anafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kitu ilifanya nikapenda Gabi. Gabi anaheshimu watu, Gabi anapenda watu, Gabi anapenda madugu zake na madada zake. Ndiposa hata mmeona siku ya leo tuko hapa. Mimi nimelala kesha nikiambia Mungu asanti kwa ajili ya vyote alitupatia mwaka uliopita. Na nikienda kukaa, sitaki kuwachosha na mengi. Nikienda kukaa, nataka kuwahimiza ya kwamba Mungu kama amekupatia kitu hata kiwe kidogo, lazima umshukuru, so that next time atakupatia kikubwa. Kile kidogo amekupatia lazima ushukuru Mungu. So last night nilikuwa kanisani nikiambia Mungu asante kwa vitu vyote. Mimi amenipatia vitu vingi, na nilikuwa na hesabu hii nyumba kama kimoja kwa vile alinipatia, vile vingine alinipatia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako akikosa kitu, umekosa wewe. Dada yako akikosa kitu, wewe umekosa. Kwa hivyo nataka kusema Mungu yule amebeba Gabi na hali zake zote alipitia, akaweze kumubariki, akaweze kumuhifadhi, akaweze kutawala hili boma, ya kwamba boma hili limekuwa boma la maombi, pasipo yeye kujua, pasipo yeye kukua. Mungu akaweze kuendelea kumubeba huu mwaka, akaweze kuishi na amani yeye pamoja na watoto wake, na mke wake na watoto wake, ya kwamba akaweze kukaa kwa amani na watoto wake na bibi yake, na jina la Yesu likaweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuzidisha hapo. Umejua nikizidisha hapo sana naweza kuchukua Biblia na ni usiku. Ni hayo tu, na mkaweze kubarikiwa.
Asante sana Auntie Ruth kwa maneno yako mazuri. Nachukua fursa hii kukaribisha vijana na nitaanza na Dan, na naona mnasimama wote na kibeti chako. Tunaanza na Dan na Edwick.
Happy.
Asanteni sana kwa kukuja kuhudhuria siku nzuri ya leo. Gabriel and Betty, congratulations. Asante. Tetee.
Hamjambo wote. Mi kwa majina naitwa Hedwick Mika. Mi chenye naweza ambia Gabriel na Petronila, congratulations kwa kazi kubwa wamefanya. Otherwise karibuni wote.
Sana. Asante sana.
We are grateful to God. Besides that, I'd like to thank you all for coming. So thank you all for taking the time to come. That's all. Sina mengi ya kusema. Asante.
Alika bandu barulile Buyonga, bandi bashesie babole mera, alafu mbara watawakilishwa na Mulamwa na Moi. Bandu barulile Buyonga basinjire khwenya khubamanye.
Yeah, naweza sema siku ya leo waheshimiwa ni Bwana Emmanuel Lubanga na Daktari oh, Gabriel, sorry, samahani. Harusi bado inazunguka kwa kichwa ya juzi. Tulisakata rumba huko nene na Daktari Petronila. Twasema asante sana kwa mwaliko ambao walilete kule ujombani kwao. Sisi tunatoka ujombani kwa Bwana Gabriel Lubanga. Mjomba yake bado yungali hai, lakini uzee umemshika sana, pia ni mdhaifu mwili. Tuko hapa kwa niaba yake. Anaitwa James Aswani Aluka. Hilo jina Aluka ndio Emmanuel alipewa. Nitafanya introduction ya kikundi ambacho tuko nacho hapa. Mulamwah yuko pale. Sema jina?
Habari za jioni. Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Dorina Auma ya Moi.
Yeah. Tukitoka hapo twaja kwa Paulo.
Yes. Hamjamboni wote? Hamjamboni tena. Mie kwa majina najulikana kama Paulo Mkuu ya Suchi. Mimi ndiye tena mimba kwa familia hiyo. Asanteni.
Yeah, tunakuja kwa Joel.
Na wasalimu hamjamboni.
Jambo.
Kwa majina ni Joel Opuka Suchi. Kwa haraka ningependa kusema congratulations to Gabi and Petronila, Daktari, right? Yeah, we should address you that way. Daktari. Yeah. Thank you so much for the invite. We were meant to travel actually yesterday, but because of this, we decided to be here today. Yeah, and I thought that this is important. Very important because, and I want to say congratulations also to my cousins. Nimesikia ikitajwa hapa that this is an effort of all of you. Yeah, and I am happy that you have supported this family. Thank you so much. Omuyonga, Nandai, Congratulations.
Nandai.
Orio muno khumulango.
Orio.
Yeah. Then the family, I think I'll just pass it over to my wife.
Mke wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Doreen Opuka. Nashukuru Mungu kwa mwaliko na kwa shemeji kuchukua hiyo fursa ya kutukumbuka ili tukue part of this big milestone in your life. I knew you as a very close cousin and friend to my husband, because when he was hunting and searching, you were with him. So For the 25 years I have known you, and seeing this, we thank God because it's the doing of God. Congratulations to you and to Petronilla. Thank you.
Wako na watoto wao wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Hope Akola. Tumefurahia sana kukuja huku. Congratulations Uncle Gabi na Auntie Pet.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni John Howard, the second and last born of Opuka. Nimefurahi kuwa hapa nanyi. Congratulations Uncle Gabi, the family.
Ya, natoka hapo nakuja kwa ndugu yetu Julius.
Ya, habari zenu, habari zenu tena.
Nzuri.
Kwa majina ni Julius Mbani Suchi. Mimi ndio namfuata mara mbili na Joel ndiye ananifuata. Mengi yameongewa, sitazidi kusema juu yake. Kwangu naita Gabi kama saa ingine naita cousin, saa ingine naita ndugu. Ni nimekuwa na yeye miaka mingi tangu masomo, alikuwa one class behind me. Tumesaidiana kwa books kusoma, amekuwa kwetu kwa muda mrefu akisoma, kuja huku, so namuita kama ndugu. Kwangu ni kushukuru sana na kupigia asante sana Gabriel pamoja na bibi yako daktari. Nashukuru sana kuona kwamba mume sasa kuwa na nyumba na natumaini sasa mtakuwa pamoja. Kwa kazini zangu wale wamehakikisha yale yamefanyika, Emmanuel, ndugu wengine nawashukuru pia, mashemeji zangu nawashukuru pia, Senje nakushukuru. Okay. Wenye boma nawashukuru sana, na wale pia wamekuja kuwa kama wageni nawashukuru sana. Asanteni sana.
Sema jambo moja nitamaliza.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Absalom Suchi Namoi, mimi ndio kijana wake mkubwa. To auntie and uncle, congratulations. And to the rest of the family, kwa hiyo effort mmeweka mpaka kukafika hapo, ningependa kuwapa tu shukrani na Mungu aendelee kuwabariki.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mi naitwa Erika Akola Namoi. Mi ni last born wa
Sauti.
Oh, naitwa Erika Akola Namoi. Mi ni last born wa Namoi. Na nimefurahia leo kufika hapa. And I want to congratulate Uncle Gabi and Auntie Pet for this huge milestone. Congratulations.
Thank you.
Ya, nami nikimaliza kwa majina naitwa Jackson Namoi Suchi. Mke wangu hakupata nafasi ya kuja kwa ajili tunajitayarisha kuondoka leo mapema asubuhi, jinsi Joel amesema, kwa safari ya kurudi Nairobi. Tumeacha na kipanga maneno ya mwisho mwisho. Ningependa kusema hivi kwa niaba ya mjomba ambaye tumeacha kule nyumbani kwamba Gabriel, mjomba ametutuma na baraka mingi tuweze kukumiminia wewe pamoja na mkeo na nyumba yako. Mungu aweze kuwabariki. Gabriel na mkewe ni ukiwa mtu wa kutoa, naye Mungu anakupatia ama anarudisha marudufu. Ukiwa mtu wa kuweka watu umoja, na umoja inasemekana ni nini? Umoja ni nguvu. Mkiwa wengi mnafanya jambo ambalo linaonekana. Asante kwa mandugu za Gabriel kushikana pamoja. Asante kwa mtoto wa Gabriel Tony, Mungu akubariki sana. For what you did, Mungu atakufungulia njia na wewe maisha yako itanawiri kutoka hapo. Senje yetu, asante sana ku recognize kutoka kule nyumbani. Tumeweza kuona kwamba Gabriel ni mtu alipenda kisomo, kusoma. Yeye hakuwa na hiyo fursa kwa sababu alikuwa mbele na mandugu zake wakawa nyuma, na alikuwa na hiyo nafasi ama uwezo wa kuwavuta. Ukivuta mwenzako akikufikisha hapa, nawe chukulia hapo, nawe shika mwingine, utapata family tunaenda mbele. Asante sana. Tutumia nyumba ikiwa kwa picha tulifurahi kabisa. Tukasema asante Mungu kufikisha hapo, Mungu atabariki hii nyumba, mlango uwe wazi, wageni wakiingia wataweka baraka ndani. Asante, Mungu abariki na haya. Moi, wakati tulisimama nafikiri ulikuwa nikauliza mwalimu Moi yuko wapi? Huyo ndugu yetu ambaye tumetembea naye, anaitwa Morris Aluka Aswani. Yeye ni alikuwa kama huyu Emmanuel. Huyo sasa wasalimie dakika moja.
Habari zenyu? Kwa majina mmesikia, anaitwa Morris Aluka Aswani. Huyu ni shangazi yangu, hawa ni kazini wangu wote, nawapenda wote, na hayo tu.
Jamii. Lakini kabla wajaongea, wacha nisalamie nini, nisimamishe huyu kidogo. Simama huyu. Huyu na nani na huyu. Simama. Hawa sasa ni salamia tu kidogo.
Hamjambo wote. Mimi nisema asante, niko ujombani. Huyu ni mjomba wangu, tumekuwa na yeye vizuri kabisa tangu mama yangu alioleka hapa karibu, kwa hivyo nimezaliwa hapa karibu, nimelelewa na wao. Lakini heshima imebaki tu, mjomba ni mjomba, mama ni mama. Kwa hivyo kwa leo nisema asante. Nataka kusema kwa kazi yangu Tony, nafikiri hujakuwa sana, ulikuwa umetoka kidogo, lakini wengi wamesema kwamba huyu jamaa alishikilia familia. Umekaa na kukaa umeona. Alisema kukaa alimwambia mambo ni mawili, achukue kusumbuliwa au achukue kusaidiwa. Yeye alisema mwenyewe hapo alichagua kusaidiwa, ndiposa amesaidiwa, nyumba imei. Vivyo hivyo ni kwako tu. Kwa hivyo pia wewe jipange. Asante. Kwa majina ni Martin, nazaliwa hapa chini Buruli. Mama yangu ndio mkubwa na huyu ndiye kitinda mimba wao.
Esie ndi ano kama omwibulo. Mama wanje no mukoko wa beulo. Esie ndi mukwabi. Mukwabi niwakaribisha abeulo Emalindi.
Sawa.
Kali kario? Esie nangwa Morris Mbango Oyolo, ndula Emalindi. Na esie abeulo bano bosi betsa mumalova ka mukoko wabu. Muchelule yetsa mumalova ka mukoko wabu. Lubanga yetsa mumalova ka mukoko wabu. Bambesie oluyali. Gabriel mbesie oluyali. Mbesie oluyali. Esie ndi ano kama omiwa, nashukuru, napiga asanti. Shimbulakho makhuwa manji ta. Murio muno ko? Lira lianje nangwa Morris Mbango Oyolo. Ne mama wanje niye wakaribisha abeulo bano bosi. Mama wanje niye walanga abeulo bano betsa ebukwa.
Kwa.
Shikaherere? Mwana wefu yabida kaherere. Murio muno.
Kama abeulo, embolere ifamily ya Mzee Lubanga murio sana. Ebili mungo muno ebinji enditsakho, embetsakho ninabo hambi khutsifunction tsinyinji, tunatembea pamoja. Nembolere khandi jamii ya Lubanga mbu murio sana okhukalusia omukhono khu Gabriel. Yeye alikuwa anapanda, saa hizi anavuna. Kama angepanda vizuri, angevuna.
Hongera sana Gabriel, khandi orio sana khubakho ne litala. Sasa wewe ndio mzee mwenye unabaki. Mzee akienda, wewe ndio unaingia kwa hiyo kikao. Shukran. Kwa majina Abel Ndonga, mzaliwa wa hapa.
Hamjambo nyote. Majina ni Wycliffe Ombango. Mnasikia jina Ombango inaenda sana. Huyo ndiye alikuwa mjomba. Huyu ni mtoto wa shangazi. Yeye ni kama mtoto wetu sababu shangazi ndiye alikuwa mkubwa kwa baba, ni mdogo kwa baba yangu. Sasa hapa ako nyumbani, maanake kwao ni hapa hapa. Narudisha shukurani sana kwa Gabriel, maanake Gabriel mimi nakuambia unisamehe kama nilikuwa nakosa, maanake nilikuwa najua mpaka nikupe moyo. Nakuambia bwana, kaa tu kwa ile matope, usitoke tena unarudi huko nyumbani.
Ilikuwa challenge.
Nilikuwa naambia vizuri. Kaa wapi? Kwa hiyo matope. Mtu hawezi toka hapa tena urudi kwenyu. Hiyo ndio nilikuwa umetoka Lukala, unaweza rudi kwa Lukala.
Kule.
Utoke kwa Lukala urudi kwenyu. Vumilia tu hiyo matope, utapata nyumba. Si amepata. Nikitoka hapo mimi nashukuru mama mzazi. Manake mama alikuwa na moyo. Manake mama kama angekuwa hana moyo, hawa watu wangekuwa nyumba ingekuwa imefurika. Lakini mama alikuwa anawapa moyo, weka magunia. Unaona? Na huyo akisikia magunia, ai, sema huyu mama ananimaliza. Lakini si nyumba imejengwa. Mimi nashukuru manake mkwe mimi nakujua sana. Nafikiri unijui. Kwako nilifika kama mama amekufa. Nilifika. Mimi najua kweli. Nilifika na huyu alinileta. Nilifika nyumbani na kujua sana huko. Mtoto hapo mimi nilifika. Kwa hivyo karibu nyumbani. Sisi ni watu wazuri. Na sisi sio watu wabaya. Ukishika dada yako ni ubaya tu nisikie unapiga dada yako. Hapo ndio taji. Mimi la pigwi. Msichana mulo wanakutenga. Ukimpiga tu anakimbia. Kwa hivyo mimi najua tu namlinda vizuri. Si sawa? Nashukuru vile uko karibu nyumbani. Tuko wengi hapa. Mimi ndio chairman wao. Mzee vile naona huyo mzee ndiye alinipa hiyo kubwa. Niambia sasa hawa utalinda hawa. Na Gabriel namshukuru maana ananisikia. Ni mtoto mzuri. Nikitoka Gabriel utashika hiyo usukani. Ndio bwana. Ngoja na mimi nisukume kidogo. Asante sana.
Amakhuwa kakhakasa ta. Nomanya ta buli nobola khumalirikha obula shobola ta. Other than just recognizing the people who came today, this evening. Abakoko banje muri muno niliwatarajia kuanzia jana, lakini kajua mmekabwa kabwa ya here and there, but when I saw you, I felt so proud. Umukhwe, we've been friends for a very long time, and let our friendship continue building more and more and more.
Yes, please.
Mama, mama, mukhana wanje, orio muno sana khulwo khuralala. Mama khuralala fwesi, ese nwitsa ano ilokho omwana mama uno nende ulali owuwe ta. Shichira khwibisa muye fwesi, makhwesia mwongozo mulayi. Abandu banje barurire khurerwe khu halt. Esanga ehalt ibe ingali. Mukalukha mwana mirembe, murio muno chembulukha kuli ano kwosi kwosi kata bobulina khwikhale. At least I see a representation, which shows that we are together. Gabriel, you're my brother, thank you for perseverance. Nende Mulamwa, Daktari, when we started issues of this home, my brothers and sisters, I was there from day one to date. And it was not easy. Inafika mahali unaona giza, inafika mahali inakuaje. But I'm proud of you. You are a real fighter in life. Mulamwa, thank you for your humble life. Mulamwa, unasikia?
Yes.
Thank you so much.
Asante.
But now you are challenged that all these heads will land in this house.
They will?
Land in this house.
Oh, karibu.
All of us shall land in this house.
Kata mkone. They enough malazi.
Not today only, not today only.
Every day.
Every day. Once more, congratulations on your achievement. We're proud of you. We celebrate you.
Thank you.
Lastly, as we start the new year, let's pray for God's blessings. As a family, we have sick parents who are weak.
But together we can hold on them, and together we shall walk the path until when God says it is their time or our time. Andika, come here. Kuja tu hapa nimesimama. This little girl is my darling. You see her quiet, but she's a puller. Yeye, she works behind the scenes, but works very hard. And her decision cannot be swayed. Am I cheating, Mama? Her decision cannot be swayed. And then we have Angela here also. Continue with that good heart. Huh? And she loves her parents so much. Thank you. Others muri muno ko bambulirekho Nyasaye amulinde. Muchenda muchende nomulembe. Efe basikalano khusikane nomulembe. Ndenya khurundula obushino. Nonyala khushina khwo, ndenya khushinekho.
Shinekho. Asante.
Shili khukofula ta, eshili khomu.
Alafu
Fokoman, eshili khomu.
sukuma.
Murio muno mbe nesikhabi mwesi.
Sukuma shinakho.
Yes, baraka khulanga khumwisho, lakini mbere ndibirire omanyire,
Shinakho. Ndafungulakho nanywa. Mwene.
kuna huyu cousin anaitwa Puka. Puka tena simama. Huyo Puka, wewe. Unajua Puka alinichallenge, aliniambia mwenye witeya khumbakha inzu iteyanga. Ese nochachie I can swear mpaka nekhwekho mfuko kwa simiti.
Alafu.
So nembara uno yesi afwana, lakini uruwa nishamera ta. Nembara paka so kweli ndachachia nembolera, he gave me 8 bags of cement. Kho lazima shikhumukhupira orio. Ya yarumira 8 bags of cement.
Alafu.
Mang'ondo kene katsiakho Emmanuel, Emmanuel nakula embara katsia in the safe hands. Orio muno sana.
But I forgot to mention something.
Nyasaye abe ninawe.
Eh?
Yes.
If I just finish very fast.
Yes.
Sometimes back, we had mentioned about Madhi yali yaralakho eshindu, our late mother, kuhusu my cousins and particularly Gabriel. Likhuwa lyali khu eshikamo. Langwa eshikamo ta?
Shikamo.
Shikamo. It is very nice to be here today because omanye shikamo shiyebungwa omundu nalenda ango ta, nomba shikobungwa ena? Khunyala khurera ewuwo nomba khurera ano?
Ano.
Lano shikhulanda abundu wokhurera. Yes. Rotsa likhuwa elala lienyekha libisibwe nembara Gabriel umanyire ni likhuwa shina. Libisibwa, maybe from there we can take it up. Thank you.
Ruth.
Ruth,
Ruth amaletsa namasayo.
tupatie blessings ya mwisho.
Shira shendelea pastor another urulilekho kidogo.
Kuranta.
Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Umetulinda mfalme wa Israeli kutoka mwaka ambayo tulimaliza jana, ukatubeba, ukatuongoza, ukatuhifadhi. Tunasema asante. Asante kwa sababu ya pendo lako. Kwa ajili kama halingekuwa hilo pendo mfalme, hatungeonana hata siku ya leo. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu ambao unabeba watu wako na unawafanikisha, mfalme wa Israeli, tumekuona. Jioni ya leo Bwana, tunasema asante. Asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Tazama Baba, tumekusanyika hapa, tumekuwa hata na sherehe kidogo mfalme ya kusema asante mbele zako. Tunasema wewe ni Mungu wa Israeli ambao unapenda watu wako zaidi, zaidi ya sana umetupenda sisi. Tunasema asante. Asante mara tena kwa sababu mfalme ya kufanikisha ndugu yangu na shemeji yangu. Mfalme wa Israeli wamepata nyumba. Mungu wa Israeli hawatalala nje. Mfalme wa ajabu hawatahangaika.
Mungu wa ajabu, hawatasumbukana. Ni kwa ajili ya kuwa na wazo ya kwamba wapate nyumba. Wamepata na tunasema ni asante. Baba, sio kitu rahisi, lakini yote inawezekana kutokana na wewe. Ndiposa tunakuinua, tunasema uabudiwe, upewe sifa kwa sababu wewe ni mfalme. Asante kwa sababu ya vitu vingi ambayo unatufanyia. Mfalme, kuna hata wadhaifu. Ninaombea wadhaifu mfalme mikononi mwako, ya kwamba umewavukisha mwaka, na ninajua ya kwamba mkono wako usiopungua mfalme utawahifadhi, utawalinda mfalme, utawaponya kupitana na uwezo wako. Pendo lako la ajabu Bwana likawazingire, na wema wako utoshe mfalme wa Israeli. Mungu wa Israeli, tunataka tumekula hapa vyakula vingi mfalme wa Israeli, tunasema asante. Mkono uliotoa mfalme wa Israeli ukaweze kubarikisha, ufanikishe kila mmoja ambaye alikuja mahali hapa. Tunapowachana kimwili, wacha Roho wa Bwana awe pamoja na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Tutakutana tena siku ya Jumamosi.
Amefaa.